Ameingia ndani ya Urusi, wanakuambia kwamba Traore akiingia Urusi anaonekana ana amani zaidi kuliko akiwa Afrika. Bunduki ile kiunoni hamna. Afrika anatoa tano akikutana na viongozi wengine, lakini kule hajatoa tano, akatoa mkono. Shehe Traore ndani ya Urusi.
Sasa anachofanya yule bwana sasa hivi kashajua ana maadui tayari, na maadui wakubwa ambao wanawaona yeye ni wale ya mataifa ya Ulaya ambayo yanampiga vita kwa kiasi kikubwa sana. Sasa ukishaona unapigwa vita kwa staili hiyo, sasa unatakiwa utafute marafiki ambao ni maadui wa wale mabwana wakubwa. Lazima sasa na wewe uambatane nao ili sasa upate ushirika mzuri kutoka kwao. Kwa yule bwana, kwa namna kinachoendelea sasa, ameamua kwenda katika nchi ambazo zina uadui na mataifa mengine ili kutengeza nao urafiki sasa, ili mradi waweze kumuhami katika jambo lolote litakalotokea. Ndiyo picha kamili ya yule bwana aliyoifanya. Si kama anawakubali na wale, ila sasa kwa sababu ameshaona kwamba bwana, mimi sina chance yoyote zaidi ya kujiunga na hao, kwa sababu hao ndio maadui wa wale. Ina maana mimi wale ni maadui zangu, lazima nitafute maadui zake wale kuwa marafiki wangu. Make adui wa rafiki yako, adui wa adui yako ni rafiki yako, adui wa adui yako ni rafiki yako, umeelewa? Kwa sasa lazima afanye urafiki na wale mabwana ili mradi sasa apate ulinzi kutoka kwao ili asiguswe, kwa sababu yule bwana ana vita vikubwa sana. Yani ndo kama unaona hao mabeberu wanavyokuambia tunataka hiki, tunataka wewe, ukikataa utafanywa nini? Maanake utakuwa katika hali mbaya sana. Kwa hiyo sasa ukifanya masiala madaraka yenyewe utayaacha na utauawa. Nimeona juzi anasema hata familia yake ameificha, wajui watu ilipo. Kwa nini? Anaogopea sana, kwa sababu yeye anataka kutetea haki za Afrika, anataka kuwatetea Afrika, anataka kuitoa nchi yake katika utumwa, anataka kuitoa nchi yake katika majangili wakubwa waliokuwa wanaoiba. Akishaitoa kule tu nchi yake hataweza kupata tena masuala ya kupangiwa pangiwa. Simuona si hata Tanzania bunge la Ulaya linavyotupangia. Fanyeni hivi tunataka tena, wanatupa amri eti Lissu aachiwe. Anaachiwa vipi wakati yuko mahakamani? Sheria zinatakiwa zifuate ili aachiwe kwa sheria. Lakini kwa sababu wao wanajiona mabwana wakubwa, sisi hatuwezi kuwafanya chochote, wanatuletea sheria zao ambazo wao wanazozifanyaje, wanazozihitaji. Sasa shida ndiyo hiyo. Afrika viongozi wengi hawahitaji haki, wanahitaji wao kuendelea kuwepo madarakani na kuwatumikia mabwana wakubwa waliokuwa wanatunyonya. Kwa hiyo akitokea mtu ambaye anahitaji kuikomboa Afrika kama alivyofanya Gaddafi, lazima atatengenezewa zengwe na mwisho wa siku ataacha maisha duniani, atakufa. Sasa hilo nalo ni tatizo. Kwa hiyo sasa yule bwana anachokifanya, ameshasoma kwa Gaddafi namna walivyomfanya, yeye anaamua sasa kwenda mahala ambapo anahisi atapata ulinzi tosha na atapata kile ambacho anachokihitaji.
Unaona muunganiko wa Traore na Putin kuwa na manufaa kwa upande wake.
Kuna manufaa sana hasa hususan kwenye kiulinzi, maana yeye hana ubavu wa kulinda ile nchi kwa mataifa ambayo yanataka kumpiga vita. Kwa hiyo amechagua kwenda kule, na yule Putin sana ana mataifa mengine ambayo atakubaliana. Kwa hiyo bora ajiunge kule ili aweze kufanikiwa katika ulinzi, vinginevyo hatoka salama katika nchi yake. Na unajua unapojiunga na mtu kama Putin vile, alafu mtu mwingine kuja kukupiga kidogo anatia shaka. Si unajua wewe bwana, rafiki yake yule fulani bwana, naye akitamka neno tutashambuliana. Basi na kwa tatizo kidogo unaweza kuishi kwenye amani ukaitengeneza nchi yako. Lakini vinginevyo ile nchi haiwezi kuitengeneza kwa sababu watu hawatokubali mirija ikatike kule. Watu wanahitaji waendelee kunyonya pale, sababu sisi tumezoea Afrika kunyonywa, tuna rasilimali, tuna mali, tuna kila kitu, lakini maisha yetu yamekuwa magumu kwa sababu kuna wakubwa wanachukua mali wanaondoka nazo. Kwa hiyo alichokifanya kitu sahihi sana kwa mtazamo na akili zake, kupata ulinzi mahala fulani. Usitegemee Waafrika wakulinde. Waafrika hawezi kukulinda hata kwa bahati mbaya. Ukitaka kulijua hilo, mtazame mwenyekiti wa Afrika aliyekuwa Gaddafi. Si aliuawa tu pale, kuna mtu alimlinda. Kwa hiyo lazima utafute mahala pengine pa kupata himaya yako na ulinzi wako uliokuwa sahihi.
Pia ndege imetoka Urusi moja kwa moja mpaka Burkina Faso kumchukua mwamba. Lakini shehe, unamuona Traore jinsi ambavyo ameingia Urusi. Tumezoea huku kwetu akitembea nchi yoyote atakapokuwepo, chuma iko hapa. Akikutana na viongozi wenzake wa Afrika salamu tano, lakini jana tumeona ameingia kwa sera tofauti. Tunaoni chuma hamna. Salamu kwa Putin hajatoa tano, mkono kama kawaida. Watu wanakuambia huenda Traore anamheshimu Putin kuliko kiongozi yoyote katika dunia hii kwa namna ambavyo amekutana naye.
Lazima sasa umheshimu mtu ambaye unahitaji kupata msaada kwake. Lazima umheshimu mtu ambaye unahitaji kupata msaada kwake. Lakini chengine, ulinzi ukishaingia kule sio wa kwako. Ulinzi anafanya yule ambaye aliyekualika kwenda kule ndo anakuwa mlinzi wako. Kwa hiyo sasa wewe huwezi kwani kule tena ukaweka bastola hapa, huwezi kwenda kule ukaweka bastola mkononi, hakuna. Kwa hiyo kule unaenda ulinzi wote unabebwa jukumu la nchi ambayo imekualika, ndio ulinzi wao. Kwa hiyo yule bwana katafuta mahala salama pa kwenda, ndio maana anajiona ana amani kabisa, na hujui kwamba walishazungumza nini nyuma. Inawezekana walishazungumza mpaka wanaamua kukutana, ni kukamilisha tu baadhi ya mipango, lakini kile kitakwenda kuwatisha wapinzani wake wale ambao wanataka kumvamia, kufanyaje, kama mataifa mengine yasiyomtakia kheri. Kile kitendo cha kwenda kule kitawastua na kuona kumbe huyu kuna base anayotegemea ambayo anapata nguvu, itafika mahala watamuogopa tu. Na sisi tunamwombea dua, japo ana jambo zito sana katika nchi yake Afrika. Ni pazito sana sana, Afrika pazito
Kwambia wanafiki wa kwanza wa Traore ni Waafrika wenzake.
bwana we. Afrika ni shida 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 shida. Sijui kwa sababu gani. Kuna mtu aliniambia si tulichagua ngoma kule kwa Mungu, lakini sio kweli, akili zetu zenyewe ziko hivyo, kucheza ngoma.
Kuchagua ngoma kivipi? Lakini sio kufanyaje?
Wewe uone wa Afrika mbunge anakuja kuomba kula, nyinyi ndio mabosi, lakini nyinyi mnamchezea ngoma. Wakati yeye anatakiwa acheze ngoma kufurahisheni nyie, nyinyi ndio mnamchezea ngoma ili mumchague yeye, ndiye ndo nyinyi ndio mnacheza ngoma.
Ili mumchague.
Yeye anakuja kakaa bwana mkubwa, yeye ndio anaomba kula hivyo kwamba
Hali anaomba kwenu afu nyie ndio mnamfurahisha yeye.
afu sisi ndio tunamfurahisha yeye, tunamchezea ngoma. Wakati yeye ndio akae pale tumwambie cheza ngoma ili sisi mabwana kubwa tufurahi, tumchague, tumpe kula. Uone sisi tunacheza ngoma. Sisi tuna shida she, tuna shida uelewa na maarifa ya kwetu madogo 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 sana. Yaani watu wale wazungu wametuzidi kwa kiasi kubwa sana katika maarifa, na ndio maana wanatupelekesha vile ambavyo wanavyohitaji wao. Kwa hiyo yule bwana ameshaona hana msaada popote zaidi ya kwa Putin. Imani yake inampa hivyo.
Maana taarifa inasema hata Kim Jong Un yule rais wa Korea ya Kaskazini, na baadhi ya vifaa vya kijeshi muona anakuambia kwamba anavitoa msaada kwa Traore, akasema kwamba sio Putin tu, hadi Kim Jong Un wa Korea Kaskazini.
Sasa kule ule kuna umoja ule watu wa kule, kuweka utafuta umoja ule unaopingana na umoja wengine ili aweze kufanikiwa. Kwa hiyo sasa pale watamuogopa kwamba huyu tukimgusa tu kuna watu wako nyuma yake, itakuwa vita kubwa sana. Kwa hiyo ndicho alichokifanya kuweka ngome, kwa sababu asingeweza kuitengeneza Burkina Faso. Wewe umeona mara katiliwa sumu, mara kafanya hivi, watu wangetengeneza pale mchongo wa uongo uongo pale, ungesikia majeshi yanakuja, silaha zinakuja, ukasikia anapinduliwa, anatolewa. Kwa nini? Kwa sababu kuna haki ambazo anazinyima watu wengine wasipate kule haki, sio haki zao. Yaani watu wanataka haki aliyakuwa sio haki zao. Sasa ukiwanyima kule ndio inakuwa shida. Kwa hiyo kaenda mahala sahihi sana. Ana akili sana kwamba yeye anaweka kuweka ngome kule ili asifanye kitu fulani.
Nadhani kwa nini kiongozi ambaye wa Afrika wanaona ya kwamba wana manufaa mazuri kwa kiongozi wao, lakini mataifa mengine kama hayo ya magharibi ambayo unayazungumzia wanamuona labda huyu ananyonya haki za binadamu, labda hafanyi haki kwenye taifa lake. Tuliona hata hilo kwa Rais Gaddafi, naye pia ilikuwa hivyo hivyo, kwa anahudumia vizuri wananchi wake, lakini baadaye yakatokea mambo ya kutokea, akauliwa. Sasa hivi tunasikia kwamba wananchi wa taifa lake wanapata shida na mateso. Nadhani hii inakuwaje
Shida kwamba wenzetu wanataka watutawale na kuchukua vitu kutoka kwetu ambavyo sasa wananyonya ile mirija isikatike kwenda kule. Kwa hiyo akitokea mtu anataka kukata ile mirija, watapambana naye kwa hali na mali mpaka wahakikishe mirija inarudi tena. Hiyo ndio shida iliyokuwepo
kwamba hawataki, wanaona kabisa hii mirija ya maji huku haitafika huku, itaishia njiani.
sana. Alafu sasa watu wote wanaojitoa mwanga, umeona Gaddafi kipindi chake kile, Waafrika wanamwambia toka bwana, iache nchi, anasema mimi nitafia kwenye nchi yangu. Unajua neno zito lile. Mtu anasema mimi nitafia hapa, yuko tayari kupoteza maisha yake kwa nchi yake, yuko tayari kufa. Lakini viongozi wengi wa Afrika hawezi kufanya hiko kitu, kwamba akiwa tayari kufa, hakuna kitu kinachokiogopa sisi kama kufa.
Wanakwambia mtu anawatumia watu wako wa ndani humo humo ndo wanakuangamiza. Kwambia Gaddafi alitumia watu wake wa ndani humo humo.
Wanakuangamiza mule mule, wakamwangamiza. Watu wameahidiwa madaraka hivi hivi, ndio shida ambayo tuliokuwa nayo sisi. Kwa Gaddafi watu walikuwa wanakosa nini? Kila kitu kilikuwa kinapatikana, lakini bado wapo kwa sababu mirija imekatwa iende kwa mabwana wakubwa, ndio shida ikatokea. Kwa hiyo tuna shida hiyo, tuna haja ya kumwombea Mungu yule bwana ili aonyeshe mfano katika Afrika kwamba sisi tunaweza.
Nadhani kuna kitu gani cha kujifunza kwa Waafrika kuhusiana na hawa wazalendo ambao wanapita kwenye haya mataifa?
Tujitambue, shida sisi kujitawala wenyewe kwamba tumeshindwa kujitawala. Wazungu waliwahi kukaa kikao kusema Afrika kuna haja ya kutawaliwa tena, maana washatuona kabisa kwamba sisi hatuna chochote tunachokiweza. Kwa hiyo bwana, tujitambue kwamba sisi ni kina nani, mali tunazo, japo ni pagumu hapo kuungana Afrika, eh? Ni pagumu sana kwa sasa hivi, sisi tulio ni pagumu. Kama alishindwa Gaddafi, alisema ataweka baadhi ya pesa zake kwenye akaunti, tufanye hivi tufanye hivi, ikashindikana, wakamuua. Ni pagumu, tumechelewa sana, lakini inshallah Mungu atatufanyia wepesi.